Yes, uhali gani mtazamaji wa Zoomer Online TV? Karibu tena katika sehemu hii pekee ambao unaweza kupata taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na zile za kiburudani. Nikushukuru sana ambao umeweza kusubscribe na kuigusa alama ya kengele na kujiunganisha na familia hii kubwa na ya kipekee sana ya kiburudani pamoja na ya kimichezo. Lakini ambao hujafanya hivyo, basi nafasi ya kufanya hivyo uko nayo. Hakikisha unabonyeza subscribe alafu unaigusa alama ya kengele na unakuwa wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu zote za msingi ambazo tunakuwa tunaziweka kila zinapojiri. Lakini pia unaweza ukaweka comment ya kwako na sisi moja kwa moja tutakuwa tunaipitia na kuisoma kupitia hapa hapa Zoomer Online TV. Lakini pia kwa kutembelea mitandao ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na X ama Twitter kwa kuandika Zoomer Media utatupata hapo, na moja kwa moja unaweza kuweka maoni yako na sisi tukayasoma moja kwa moja kupitia hapa Zoomer Online TV. Karibu sasa nikujuze taarifa kubwa na kuu ambayo nimekuandalia kwa siku hii ya leo, ikiwa tayari klabu ya Wekundu wa Msimbazi ilikwisha kuanza mchakato wake mapema kabisa kuhakikisha kwamba wanampata mwalimu ambaye atakinoa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi ama atawanoa pia wachezaji wale ambao watakwenda kusajiliwa katika kikosi hicho ama katika klabu hiyo kwa msimu wa mwaka 2024 2025. Nikukumbushe tu mtazamaji, mpaka sasa tayari mwalimu ama kocha amekwisha kupatikana na ni kwamba amekwisha kutua nchini Tanzania kwa ajili ya kuweza kukamilisha masuala fulani ambayo klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi inayatamani ama inataka kuyaendea, huku mwalimu huyo akihusishwa moja kwa moja na usajili ambao unakwenda kufanyika, na ndio maana ameweza kutua mapema. Lakini mwalimu wakati anatua, tunabaki na kumbukumbu ya kwamba klabu ya Wekundu wa Msimbazi kuna baadhi ya makocha ama baadhi ya walimu wamekwisha kupita, wengine wakiwa wamekaa muda mfupi zaidi, lakini wengine pia wakiwa wamedumu na kufanya klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi kuwa na mafanikio zaidi. Nikukumbushe tu mnamo mwaka 2017 Pierre Lechat alikuwepo kama kocha mkuu, baadaye Patrick Aussems akachukua nafasi mwaka 2018 na kuifanyia Simba mambo makubwa. Lakini mwaka 2019 Sven Vandenbroeck akaweza kuchukua kijiti hicho huku akimwachia Didier Gomes kwa mwaka 2021 hiyo hiyo akaja Pablo Franco na kuendeleza pale ambapo aliishia Gomez, lakini baadaye wakaweza kumpa nafasi mwalimu Zoran Maki ambapo yeye huenda ndo kocha ambaye aliweza kukaa kwa muda mchache zaidi, ambapo aliweza kuondoka 2022 hiyo hiyo na kumwachia Robertinho. Robertinho akaendesha jahazi mpaka pale alipoweza kuondoka na kuweza kumwachia Dan Cadena ambaye tayari alikuwa ni kocha katika klabu hiyo, lakini aliweza kuachiwa kijiti hicho kwa muda kabla ya kuweza kushuka kwa Benchika, mwalimu ambaye ameondoka siku za usoni katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi, ikielezwa kwamba yeye mwenyewe aliomba kuondoka katika klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi. Na kwa sasa klabu ya Wekundu wa Msimbazi iko kwenye mazungumzo na kocha kutokea Afrika ya Kusini. Hapa namzungumzia Steve Komphela mwenye umri wa miaka 56, na mazungumzo yamefikia katika hatua nzuri, na mpaka sasa klabu ya Wekundu wa Msimbazi iko katika kujisuka ili kuweza kuhakikisha kwamba inapata kikosi kilicho bora, lakini pia kumpata mwalimu ambaye atanoa kikosi hicho ili kuiwezesha klabu hiyo kurejea tena katika mafanikio ambayo iliyazoea kwa misimu kadhaa iliyoweza kupita. Lakini mpaka sasa Simba wanaamini kwamba anaweza kurithi mikoba iliyoachwa na Mwalgeria. Hapa namzungumzia Benchika, kwani safari hii wanasaka bosi ambaye hana wasifu mkubwa lakini ana uchu wa mafanikio. Hivyo ndivyo ambavyo wameweza kuzungumza kwamba wanamtaka mwalimu ambaye hana wasifu mkubwa lakini ana uchu ama ana matamanio ya kuweza kufanikiwa ama kuifikisha klabu hiyo mbali zaidi. Ni kwamba viongozi wa klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi wakiongozwa na mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi, namzungumzia Salim Abdallah Try Again, kwenye nyakati tofauti wamekuwa wakifanya vikao na Komphela ama Steve Komphela kupitia mitandao ama mtandao wa Zoom kwa lengo la kuweza kumpa mkataba kocha huyo wa zamani aliyewahi kuifundisha Mamelodi Sundowns pamoja na Kaizer Chiefs. Katika msimu uliomalizika wa Ligi Kuu Afrika ya Kusini alikuwa na kikosi cha Golden Arrows alichojiunga nacho Machi mwaka huu na kumaliza nafasi ya 9 kwenye msimamo wa ligi hiyo. Kuanzia mwaka 2022 hadi 2023 alikuwa msaidizi wa kocha Rulani Mokwena katika kikosi cha Mamelodi Sundowns, lakini kabla ya hapo alikuwa kocha mkuu wa timu hiyo kwa kuanzia mwaka 2020 mpaka mwaka 2024.
Ukiachana na timu hizo, mwaka 2015 hadi 2018 alikuwa kocha mkuu wa Kaizer Chiefs, lakini pia kabla ya hapo aliinoa Maritzburg United kuanzia mwaka 2014 hadi 2015. Sio kocha wa viwango vidogo, kwani mwaka 2012 aliwahi kukaimu nafasi ya kuinoa ama kukinoa kikosi cha timu ya taifa ya Afrika ya Kusini. Ukiachana na ukocha, pia Komphela aliwahi kucheza soka kwa mafanikio katika vilabu mbalimbali hapo Afrika ya Kusini ikiwemo Kaizer Chiefs, lakini pia aliwahi kucheza katika vilabu ambavyo vinapatikana pale Uturuki, bila kusahau timu ya taifa ya Afrika ya Kusini. Ameweza kuwa mchezaji kwa miaka hiyo ambayo imeweza kupita. Hivyo ndivyo ambavyo imeelezwa, na mpaka sasa unaambiwa kocha huyu tayari amekwisha kuchagua baadhi ya wachezaji ambao wanatamani klabu hiyo iweze kumsajilia kwa sababu ni mwanasoka na amekwisha kuona vipaji mbalimbali kutoka katika vilabu mbalimbali vikubwa Afrika, na mpaka sasa amekwisha kuweka listi ya majina yake, na endapo viongozi watamkubalia ama viongozi watakubaliana naye, basi huenda klabu ya Wekundu wa Msimbazi ikasukwa vizuri chini ya mwalimu Steve Komphela mwenye umri wa miaka 56 kutokea pale Afrika ya Kusini. Kwa sasa klabu ya Wekundu wa Msimbazi imeamua kugeukia Afrika na kutafuta walimu kutokea Afrika. Anasema ni vizuri kumpata mwalimu mwenye uchu ama mwenye matamanio ya mafanikio kuliko yule ambaye ana wasifu mkubwa alafu akiwa hana uchu ama akiwa hana hamu ya kuyafikia yale mafanikio kwa haraka. Hivyo ndivyo ambavyo imekaa na hivyo ndivyo ambavyo ipo. Basi tuendelee kusubiri kuona kama mwalimu atatua katika klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi ama atasajiliwa moja kwa moja katika klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi na kuleta mafanikio. Lakini sisi Zoomer Online TV tuna kazi ya kuhakikisha kwamba tunaendelea kukujuza kila habari zinapojiri na kila linapotokea jambo. Lakini huko upande wa pili, Aziz Ki ama Azizi Ufunguo bana ameandika ujumbe kupitia mitandao ya kijamii, lakini imeweza kuzua sintofahamu. Ni kwamba mshambuliaji wa klabu hiyo ya Yanga Aziz Ki ama Stephane Aziz Ki, ambaye pia ni mfungaji bora wa ligi kuu ya NBC kwa msimu unaotamatika ama uliotamatika akiwa na magoli 21, ameushukuru uongozi na mashabiki wa klabu ya Yanga kupitia ukurasa wake wa Instagram ambapo ameandika hivi, na nukuu andiko lake hilo, anasema kila kitu kinawezekana. Asante kwa wachezaji wenzangu, wafanyakazi, kamati ya rais na hasa rais, mashabiki na familia yangu. Pia namshukuru Mwenyezi Mungu mara nyingine tena kwa uaminifu wake, msaada wake, uaminifu wake umenipa mengi msimu mzima. Kauli hiyo imeweza kuleta sintofahamu miongoni mwa mashabiki wa Yanga, baadhi yao wakitafsiri kuwa Aziz Ki ndio anaaga kwa maana ya kuondoka ndani ya klabu hiyo, lakini Aziz Ki amekanusha kwa kusema bado yupo sana ndani ya klabu ya Yanga. Hivyo ndivyo ambavyo Aziz Ki ameweza kufunguka mwenyewe. Kwa hivyo bado anasema yuko ndani ya klabu, lakini baadhi ya watu wamekuwa wakizungumza huenda ikawa ndo anawaaga. Nikushukuru sana Mwana Zoomer Online TV ambayo unaendelea kufuatilia. Basi kwa uchache sana naomba nipitie zile jumbe chache ambazo zimeweza kutumwa na wadau mbalimbali ambao wanatufuatilia kupitia Zoomer Online TV, na wewe pia una nafasi ya kuweka komenti yako na sisi moja kwa moja tutakuwa tunaisoma hapa. Wacha nipitie. Huyu amecheka tu ha ha ha, ameweka emoji za kucheka alafu akasema acheni nicheke tu maana huyu semaji hunifurahisha sana. Haya, amemwongelea huyu ni Ali Salum, amemwongelea Ahmed Ali, msemaji wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Aha, huyu anaitwa Chrysostom Christian anasema Simba wanatumia hela yetu vibaya, mara Nixon alipwe pesa zote hizo na bado hachezi, mara waende pre-season Uturuki, pesa nyingi, matokeo kidogo. Sasa Chama amebakiza kitu gani zaidi cha zaidi ya milioni 10? Haya, ameandika hivyo baada ya Chama kudai milioni 50. Haya, huyu anaitwa Felista Robert anasema aondoke tu. Haya, bila shaka ni Chama. Haya, Charles John anasema kwani Chama ni nani haswa? Ameuliza hivyo. Asante sana. Frank Makere ameweka tu emoji hapo za kunyoosha mikono. Asante, endelea kuifuatilia Zoomer Online TV. Raymond Sekabigwa anasema milioni 59 kwanza hajawahi kuifunga Yanga, mwambieni aende tu. Haya, huyu anasema Samson Popat anasema Inonga Hagao. Haya, Salum Khamis anasema vipi kuhusu Malone? Tutakuletea habari kuhusu Che Malone. Haya, huyu anaitwa Frank Rafael anasema jamani, Chama asituumize kichwa, aende zake huko. Alafu akaendelea akasema aondoke huyo Chama, Hana jipya, msumbufu tu. Haya, asante sana BM Basha, ameweka tu emoji ya moto kabisa. Asante sana BM Basha, endelea kuifuatilia Zoomer Online TV. Asante sana mwana Zoomer Online TV ambaye umesubscribe na kuigusa alama kengele. Wewe ambaye hujafanya hivyo, basi nafasi ya kufanya hivyo uko nayo. Hakikisha una subscribe alafu unaigusa alama kengele na unajiunganisha na familia hii kubwa ya kiburudani pamoja na ya kimichezo. Kwa sasa nikutakie wakati ulio mwema, baki salama.